Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo inahusiana na msanii kutoka pande za 254 yani Kenya. Hapo tunazungumzia rapa ambaye anakwenda kwa jina la Khaligraph Jones ambaye ametajwa katika listi ya wasanii 10, yani rapa 10 bora wa Afrika, ambapo rapa huyo wa kutokea pande za East Africa Kenya ni kwamba amekamata namba 7 katika listi hiyo ambayo inaongozwa na Nasty C, msanii kutoka pande za South Africa. Kwa hiyo rapa Khaligraph Jones ndio rapa pekee ambaye anawakilisha East Africa kwa ujumla. Katika listi hiyo ya mwaka 2018 imeandaliwa na jarida ambalo linafahamika kwa jina la Tina Magazine, ambapo listi hiyo imeongozwa na msanii kutoka South Africa ambaye anakwenda kwa jina la Nasty C. Ukiachana na hiyo, huyo ndo namba 1, alafu kuna namba 2. Kwenye namba 2 ni msanii anayekwenda kwa jina la Cassper Nyovest kutoka pande za kule kule kwa Madiba, yani South Africa. Ukiachana na namba 2 tunakuja kwenye namba 3, ni msanii ambaye anakwenda kwa jina la Falz kutoka Nigeria. Katika listi hiyo namba 4 anaishikilia msanii kutoka pande za Ghana ambaye anakwenda kwa jina la Sarkodie, na pia vile vile namba 5 ni msanii anayekwenda kwa jina la MI Abaga kutoka pande za Nigeria. Msanii huyu alishawahi kufanya collab, kama unakumbuka, alishawahi kufanya ngoma ya Aje, alirap mule ndani ambayo ngoma ilikuwa ni ya Alikiba. Katika namba 6 alikuwa imeshikiliwa na msanii kutoka pande za South Africa ambaye anakwenda kwa jina la AKA. Nadhani mnamfahamu, ameshafanya ngoma kibao na Weusi na Joh Makini, ameshafanya ngoma na bila kumsahau msanii anayekwenda kwa jina la Diamond Platnumz, na wimbo ulifanya vizuri sana. Pia vile vile tunakuja kwenye namba 7, ambao namba 7 ndio ameikamata yeye mwenyewe ambaye anawakilisha sasa East Africa. Hapo tunazungumzia rapper kutoka 254 kutoka pande za Kenya, namzungumzia Khaligraph Jones. So East Africa we hold it down. Namba 7 imekamatwa na Khaligraph Jones.
Katika listi namba 8, tukizungumzia namba 8 hapa tunamzungumzia mwanamuziki, yani rapper pekee ambaye amesimama katika listi hii. Ukizingatia listi hii imeongozwa zaidi na wanaume, kwa sababu ukicheki kuanzia namba 1 mpaka namba 7 ni wavulana, namba 9 na namba 10 wote ni wavulana, lakini huyu ndio msichana pekee kutoka South Africa, ni rapper pekee katika listi hii, anakwenda kwa jina la Nadia Nakai. Huyo ndo amekamata namba 8, ikiwa namba 9 imekamatwa na rapper kutoka pande za Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Phyno, bila kusahau namba 10 imeshikiliwa na rapper kutoka pande za South Africa ambaye anakwenda kwa jina la namba 10 imekamatwa na rapper kutoka pande za South Africa ambaye anakwenda kwa jina la M Manifest. So that's it.
Hiyo ndio listi ya rapa 10 bora Afrika ambayo imeandaliwa na jarida la Tina Magazine, na pia vile vile kwa ajili ya listi nyingine countdown exclusive kama hizi, basi make sure unabonyeza subscribe button ambayo iko hapo chini kama bado hujafanya hivyo. Kisha ukishabonyeza, hakikisha unabonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update, story, list kama hizi katika channel hii. Hii ni East Drama. It's your boy Doni Pablo. I'm out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.